Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Yeah.
Nadia, kwenye hii ngoma umemtaja Pozze.
Uh-huh.
By the way, ashai react ulipomtaja.
Yeah.
Maskendo
Kuna siku alikuwa ananiambia eti tulipatana tu like ile wasanii wao wanapatana. Akaniambia eti unajua mara ya kwanza nilikuwa nimekasirika.
Ukimtaja?
Lakini venye nimemtaja, lakini akaniambia ameshazoea. Labda si eti nilimtaja kwa ubaya. Ni
Ulisema Maskendo kiwili Pozze.
unajua amezoea sana kutajwa kwenye media. So yeah. So si
The last time umesikia kitajwa ni nini wewe mwenyewe?
Willy Paul. Kitu poa. Ako na show, niliona kwa social media account yake ako na show USA. So hiyo ni something nice.
That's something nice.
Yeah.
What do you like about Pozze?
Wow, okay. Ukipatana naye one on one, si mtu mbaya by the way. He's full of humor. Yeah, anapenda story.
What is the wrong perception that people have about Willy Pozze?
That he's arrogant, ana kiburi. Yeah. Yeah.
But wewe mwenyewe umeona kwamba he's a good guy, he's a cool guy.
Yeah, ako sawa.
Suppose Pozze akikwambia anaomba collab wewe na yeye mfanye.
Siwezi mind. I think ni msanii mkubwa, ni msanii anafanya kazi poa, ni msanii ambaye anafanya kazi na wasanii wengi wakubwa out there. Yeah.
Okay. Ulikuwa kwenye management tofauti.
Yeah.
What was the name of your management?
Hellmind Entertainment, yeah.
Hellmind. Hapo ndipo ulipoanzia, right?
Hapo ndo nilianzia.
Then what happened? Kwa sababu saizi haupo tena pale, umetoka.
Unajua tu mambo huwa yanafanyika kwenye management. Na kitu cha kwanza ningesema kusema siwezi chukua credit kwa sababu alinishika mkono ever since I was a new artist kwa game, David Gworo.
Nani?
Na nashukuru sana alinishika mkono. I would never even take that for granted. Tukaja tukawa marafiki, familia yake ikawa marafiki zangu, bibi yake akawa rafiki yangu. Lakini nafika mahali kama kuna vitu ambavyo haviwork na hata kama umejaribu kuvisolve, inafika time ya kwenda. Ni kama uwe kwenye relationship umejaribu kuifix, lakini kuna vitu ambavyo cannot be fixed.
What are those things?
Ni vitu vingi sana.
For example, just one or two?
So many things, yeah. Lakini kuna ile tu ilifika mahali tuko na misunderstandings nyingi, kuna shida ya trust, hatuaminiani.
Wewe humwamini yeye ama yeye hakuamini wewe?
Wacha tu niseme hatuaminiani.
No. Let's make it clear. Was it you who had issues with him kwamba humwamini labda linapokuja swala la shows na pesa, ama it was he?
Sitaki kuzungumzia hilo, lakini nitasema tu kulikuwa na trust issues. Ile pia heshima kidogo ikapungua, ikafika mahali tu our work environment haiko poa kabisa. Kwa hivyo nashukuru Mungu, yani siwezi chukua credit ya kwamba yeye ndo amenishika mkono mpaka kule mnafika, lakini unajua wanasema, and don't take this the wrong way, ni kama mwanamke alipatana na bwanake, alipatana na mume kabla aoleke. Mume akapata kama hajasoma, akamsomesha, alafu akamuoa. Unajua it will forever be entitled to the fact that huyu mwanaume alisomesha yule mwanamke. Lakini si eti mwanamke atapigwa kwenye boma, apigwe akae kwa sababu alisomeshwa. Unaona? Nafika mahali anamwambia bwanake nashukuru, lakini kuna vitu viwili haviendi vizuri. So yeah. Na si eti nilikuwa napigwa, it's just a metaphor by the way.
So that's, yeah, it's like things were not well for you.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unaona kwamba
Yeah, for me kuna vitu vingi ambavyo for the sake of my brand singependa kuvitoa out there. Yeye ameenda kwenye press, ni sawa.
what did he say kwa press?
Alisema kwamba na ile vile ilikuwa imeandikwa ni kama mimi nilifura kichwa. Unajua wasanii wakipata fame kidogo wanatoka management, in which it's not the case. Kuna swala kubwa sana. Hata ilifika mahali nikamwambia the wife, akaniambia yenyewe this cannot be solved. I wish you all the best.
What is this? What is this issue?
Ni kitu ambacho singependa kusema kwenye media.
Once and for all, at least uweze kuset record straight na ieleweke pia, uweze kumove on na yeye pia move on.
Yeah, kuna issue ya pesa. That's point number one. Kile ambacho watu wanaona huko nje si kile ambacho kina reflect kwenye, unaona. Kwa hivyo ni sikuwa nataka kuishi fake life.
Okay.
Unaona? Nilikuwa nataka mimi mwenyewe ni hustle, nitafute pesa zangu kwa sababu tuna issues sana, tulikuwa na issues sana za pesa. Na ikafika mahali najaribu kutatua because I was signed under management. Mimi najilipia videos, najilipia audios, na nalipa Uber, vitu vingi sana, unaona? Kwa hivyo nikaona I'm getting broke, na afu unajua videos zinakungojea. It's time I act.
So you're spending everything. Wewe ndio unatumia pesa.
Yeah, I was signed under, unajua perception iko huko nje, Nadia was signed under Hillmind, full management, full 360 deal.
Okay.
Lakini nilikuwa niko signed under management.
Okay. Are you guys cool? Like, do you talk vizuri?
Yeah, mimi sina issue naye. Yeah.
Mko peace vizuri.
Tuko poa. Yeah.
Alright. Labda kama anakusikiza unaweza mwambia nini ili kuweza kumaliza hii story vizuri tu na dunia ijue.
Naweza mwambia nashukuru alinishika mkono. Na one thing ambacho most people don't know out there, like we used to be teamwork. Na mimi mwenyewe hata ashainiambia hakuna msanii ambaye tushaifanya teamwork kama vile kwa sababu I brought, nilikuwa naleta hadi vitu kwa table.
Okay.
Naweza kuwa na rafiki yangu anafanya kitu fulani, namwambia ongea na manager wangu tufanye hivi hiki na hiki.
Okay. That was good.
Yeah, kuona hivyo naweza mwambia asante kwa kunishika mkono, kwa kunisikiza, kwa kunitoa, na you'll forever be my friend, wewe na familia yako. Just because our work relationship haiku work, urafiki yetu pia si eti haiwezi work. It happens.
All right.
Wasanii wengi wametoka kwenye labels.
Right. Now mambo yataendelea.
Yeah.
Are you managed by are you under different management?
Sasa hivi na work na team ya watu. Niko na manager ambaye ako behind the scenes, na niko na PA na stroke bookings manager.
So what are you doing with the current management to avoid the same things that happened?
The same things.
Yeah.
Sitaki kusainiwa kwenye label. Sitaki ile perception ya uko nje. Unajua kitu nimelearn label za Kenya. Mtu unasainiwa kwa label, perception huko nje ni tumefanyia huyu msanii hiki na hiki. Ndo ile siku unakuja kutoka label watu wanasema Nadia is ungrateful. Lakini they don't know the real story, unaona?
Okay. All right.
Kwa hivyo sitaki kusainiwa na label yoyote. Kuna zile approach, nimekuwa approach, lakini sitaki tu the same thing i happen tena. Yeah, niko na watu ambao wana invest kwa mziki wangu for now. Kama kuna video na shoot next week. Watu ambao yani wanapenda mziki wangu na wanapenda kuona nikigrow.
Sponsor au mtu watu?
Ni naweza sema ni kampuni ya watu fulani nafanya mambo fulani.
Okay. But you're not signed, ni mkataba tu.
Ni mkataba tu, wanachukua percentage zao, unaona?
Okay. All right.
Ya, na ni vizuri for the first time nimecome out nikasema, nilienda nikamwambia mimi kulipa video zinakuwa ngumu, sijaisainiwa 360 deal, nimekuwa management na ni vitu vingi nilikuwa nafichia, unaona?
Okay.
Kwa hivyo it's time tu nasema ukweli, ilikuwa inanishinda at some point, but I think sasa kila kitu kiko poa.
Okay. All right. What advice will you give that upcoming artist ama msanii ambaye pia anatafuta management? Advice gani unaweza mpa about management?
Usikimbilie kitu kwa sababu umesikia tu ni kitu ni kikubwa. Just take your time. Just good things take time. Me, I'll just tell you know, nikisainiwa nilikuwa mchanga kwenye game. Kwa hivyo nimelearn vitu vingi by now.
Okay.
Just take your time, usikosane na watu, kwa sababu huwa nasema kitu ambacho kiliniuma sana ni vile Goro aliende kwenye media kwenda kuta, kwa sababu on my termination letter nilisema let's just let this be between us, unaona? Kwa hivyo akapeleka hiyo story huko nje, mi hata sijaiweka post kwa Instagram, sijai, unaona? Hicho ndo kitu ambacho kiliniuma kwa sababu our friends was like it's not working between us, unaona?
Okay.
Watu wengi wametoka kwenye labels like, lakini bado ni rafiki yangu, bado akitaka kucheka tuende tukule nyama choma, I'm down for it.
Okay.
Lakini to that young artist, before you sign contract yoyote, make sure umeisoma vizuri na umeelewa, usikimbilie deals.
Na umeelewa.
Na ujue kwenye hii game fame yes ni important, lakini pesa ni zaidi, ni nzuri zaidi.
All right. You heard it.